Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 14, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami Mungu nitaweka uadui kati yako wewe nani? Kati yako wewe nyoka ni uadui na huyo mwanamke. Na mwanamke ni nani? Ni Eva. Na kati ya uzao wako na uzao wake. Yani patakuwa uadui kati ya nyoka na kati ya mwanamke. Na huo nini? Huo uzao wa mwanamke, huyo uzao wa mwanamke utaponda kichwa, utakuponda kichwa cha wewe nyoka. Kwa hivyo patakuwa uadui kati ya mwanamke na wewe, na wewe nyoka utamponda kisingino. Mungu tunakushukuru kwa sababu kitabu hichi cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15 inatupa matumaini ya wokovu. Tunachokiomba ni kupitia Roho wako Mtakatifu atusaidie kuelewa ya kwamba kazi ya wokovu ni kazi ambayo unayoifanya mwenyewe na unayoianzisha mwenyewe. Tunasema asante kwa sababu Yesu Kristo, mzao wa mwanamke ambaye tunaona hapa, ndiye amekuja kuponda kichwa kabisa shetani na kazi yake, ibilisi na kazi yake, na kutupa sisi wokovu. Kwa hivyo tunalishukuru jina lako. Tusaidie kuyaelewa maneno haya kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Amina. Ahadi kubwa ambayo Mungu ameahidi, agano kubwa ambalo Mungu ameifanya, agano la wokovu, la kuokoa mwanadamu. Hapa mwanadamu alipofanya dhambi, Adamu na Eva walipoamua kumwasi Mungu, Mungu akaiambia nyoka, kwa sababu unaposoma mistari ambazo zinapita ama sura ambayo inapita, utaelewa kwamba mwanadamu ameamua kumwasi Mungu. Mwanadamu amesema mimi sipendi kuishi maisha yanayo endana sambamba na mapenzi ya Mungu. Mimi mwenyewe nitajiamua. Mimi mwenyewe nitaamua nini mbaya ama nini nzuri maishani mwangu. Mimi mwenyewe nitachukua fasi ya Mungu maishani mwangu, fasi ya kwanza ya Mungu maishani mwangu. Ndiyo dhambi hiyo. Dhambi ni kusema Mungu, mimi sitaki tena wewe utawale maishani mwangu. Mimi sitaki tena wewe Mungu udictate maisha yangu. Mimi mwenyewe nitachukua uamuzi ambayo utaongoza maisha yangu. Ndiyo dhambi. Lakini mwanadamu alipofanya dhambi, Mungu akamgeukia nyoka, akalaani nyoka. Akasema umelaaniwa kuanzia leo. Sasa wewe utakuwa unakula mavumbi na utatembelea tumbo. Na ninaahidi, ni agano ninafanya kupitia kizazi cha huyu mwanamke, kupitia kizazi cha huyu Eva. Kuna mtu atakuja atakuponda kichwa wewe shetani ambaye umeanzisha hii dosari ya dhambi, na wewe utamponda kisingino. Na ni picha ambayo tunaiona msalabani, pale ambapo Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na ukitizama msalaba vizuri, tunaiona hii picha. Tunaona ya kwamba ni kama shetani amemponda kisingino, ameponda kisingino cha Yesu. Lakini picha ambayo tunayo zaidi ni kwamba Yesu Kristo amemponda kichwa kabisa, kwa sababu dhambi tena hapo haina nguvu, haina uwezo juu ya yetu sisi, juu ya mwanadamu ambaye anaweka imani yake ndani ya Kristo. Kwa hivyo nyoka amemponda kisingino ama ibilisi kumtia hapo msalabani na kumuua. Imeonekana ya kwamba ibilisi ameponda Yesu katika kisingino chake, lakini habari kubwa na agano na utimilifu wa ahadi ya Mungu ambayo aliahidi hapa katika kitabu cha Mwanzo tunaiona inatimilika hapo msalabani, ambapo Yesu Ambapo uzao wa mwanamke umemponda kichwa, umeponda dhambi na umetupa uhuru na umetupa wokovu. Kwa hivyo ni habari njema, ni neema, ni jambo la kufurahia, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye akiahidi ni lazima atimize ahadi zake.